Waswahili huwa wana msemo wao mmoja kwamba ukiona ndugu wanagombana basi unatakiwa kushika jembe ukalime, na wakipatana basi chukua tena kikapu na uende ukavune mazao yako, kwa maana kwamba hutakiwi kuingilia ugomvi wa ndugu. E bana, nini kimeweza kujili hii leo? So kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, basi nikukumbushe tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuweza kupata updates mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. You ready now? Tusipoteze muda. Msanii kutoka hapa nchini Tanzania Harmonize ameweza kumtumia zawadi mwanake Paula Kajala bana. Unakumbuka kwamba walikuwa wana mzozo hapo awali, lakini ni kama mambo yamekwisha kabisa, na Paula katika ukurasa wake wa Instagram Insta story yeye ameweza kuposti mkiatu fulani vimbovu sana, Wanyamwezi husema hivyo, bonge moja la kiatu, na akamshukuru Harmonize kwa kusema kwamba thank you pops, akaweka alama ya fire alafu akamtagi Harmonize, ni kwamba kiatu hicho ameweza kununuliwa na baba wa kambo wake Harmonize. Ikumbuke kwamba kulikuwa kuna skendo ambayo ina trend kweli kweli hapa nchini Tanzania kwa kipindi hiko kwamba Harmonize alikuwa akimdate ama akitaka kutoka kimahusiano na mtoto wa mpenzi wake hivi sasa ambaye ni Kajala. Kwa hivyo mambo sasa hivi yako fresh kabisa kwake Paula, lakini pia kwake Harmonize na Kajala. Hayo ndio mambo ambayo yana trend hapa nchini Tanzania. You ready know. Big shout out kwa mtu ambaye amesubscribe, amelike, amecomment katika chaneli hii ambayo inakuletea updates mbalimbali kutoka hapa hapa nchini Tanzania. You ready know.